Ni matumaini yangu ubuheri wa afya mtazamaji wa nPoint. Karibu kwenye Hot News ya siku ya leo, na leo tumekuandalia matukio mbalimbali yaliyotokea ndani na nje ya nchi. Mimi ni Rauset Swedi. Moja kwa moja niende katika matukio yaliyotokea ndani ya nchi yetu, ambapo msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema serikali inao mpango mkakati wa kuwasilisha mswada wa mabadiliko ya sheria ya huduma za habari katika bunge lijalo.
Na moja ya mabadiliko ambayo tulitarajia mswada wake uwasilishwe katika mkutano huu wa 10 ilikuwa ni mswada wetu wa mabadiliko ya sheria ya huduma za habari namba 12 ya mwaka 2016. Sheria yetu ile. Wengi walikuwa wananiambia sema jambo letu lile Msigwa. Kwa hiyo jambo letu tulikuwa tumepanga tuliwasilishe, lakini ndugu zangu, imetokea kwamba ratiba ya bunge imekuwa imebana sana, hakukupatikana nafasi, kwa hiyo tumeshindwa kuwasilisha mswada wa mabadiliko ya sheria hii ya huduma za habari namba 12 ya mwaka 2016 mpaka kwenye kikao kijacho. Tunatarajia kikao kijacho kitakuwa kati ya, tunatarajia mwezi April na kuendelea, tutaunganisha na lile bunge refu la bajeti. Kwa hiyo tunatarajia wakati huo sasa tutawasilisha mswada wetu wa mabadiliko ya sheria ya huduma za habari namba 12 ya mwaka 2016. Kwa hiyo nimewaita hapa ili niwaambie hilo ndugu zangu, ili kama kuna mtu pia ana swali basi mniulize, lakini kwa kifupi kabisa ni kwamba tulikuwa tumepanga tuwasilishe kwenye bunge hili kwenye mkutano huu wa 10, lakini hatukuweza kwa sababu nafasi imebana. Ratiba ya kupokea taarifa za kamati na kuzijadili haikutupa nafasi ya kuwasilisha miswada ya mabadiliko ya sheria mbalimbali ikiwemo sheria yetu hii ya huduma za habari. Kwa sio sheria hii peke yake, ziko na sheria nyingine nyingi ambazo hatukufanikiwa kwenye bunge hili, na sasa niwahakikishie kwamba tutawasilisha kwenye vikao vya bunge vijavyo. Kwenye mkutano ujao tutawasilisha mswada huu, wabunge wataujadili, tutakamilisha marekebisho kama ambavyo wadau mmetupa maoni serikalini na tumeyapokea, tumeshirikiana pamoja kufanya marekebisho haya, na sasa tukikamilisha basi mchakato huo wa kisheria tutakuwa na sheria yetu ambayo imerekebishwa na ambayo imezingatia maoni yote ya wadau katika sekta hii ya habari, lakini pia na kwa sheria zingine ambazo pia zilikuwa ziwasilishwe kwenye mkutano huu wa 10, lakini tumekosa nafasi kama ambavyo nimeeleza.
Na taarifa hiyo inanipa wasaa kuangazia habari za kimataifa, ambapo juhudi za uokoaji zaendelea nchini Uturuki na Syria, huku hali mbaya hewa ya baridi kali ikikwamisha juhudi za kuwatafuta watu waliofunikwa na vifusi vya majengo yaliyoporomosha na tetemeko la ardhi na kuua watu zaidi ya 5,000. Tukiendelea kusalia katika ajali ya tetemeko la ardhi nchini Syria, katika tukio lisilotarajiwa huko maeneo ya Syria, kitoto kichanga kimekutwa kingali hai huku kitovu chake kikiwa bado kimeungana na mama yake aliyekufa. Kichanga hicho kimenusurika pekee kwa watu wa karibu wa familia yake, huku wengine wote wakipoteza maisha. Na mtazamaji wa nPoint, mpaka hapo sina la ziada, ni kusihi usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, nPoint TZ. Kwa niaba ya wote walioshiriki, jina langu ni Rauset Swedi.